Baada ya kuahirishwa mchezo wa dabi ya Kariakoo, sasa hivi macho, akili na masikio ya wapenda soka mbalimbali wanasubiria tarehe husika, tarehe ambayo itapangwa kwa ajili ya kufanyika mchezo huo, japokuwa maneno yako mengi kwa sababu wananchi Yanga Afrika wao wakisema kwamba mchezo wao na watani zao wa jadi ndio umeisha siku ya juzi. Sasa hivi wanaangalia michezo mingine na hawawezi kucheza mchezo wowote wa dabi ambao utaweza kupanga. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuangalia na kusikiliza kitakachojiri. Je, tarehe ikipangwa wananchi Yanga Afrika watashiriki kwenye huo mchezo ama ni vipi? Jina langu ni Maunga Junior, lakini kwa upande wa kamera amesimama Miaudi Poison Kani. Sisi leo tuko na Uchebe Yanga, shabiki mwandamizi tuweza kusema hivyo wa klabu ya Yanga Afrika. Tuko naye hapa, tutazungumza mambo yote ya kisoka. Je, kwenye dabi na yeye anakiri kwamba atashiriki kadri bodi ya ligi watakavyopangwa ratiba husika, yeye atatuambia hapa. Lakini bila kusahau napewa nguvu na Mandasi Store. Hawa jamaa ni wakopeshaji wa simu na wauzaji wa simu. We kama una pesa yako cash ama imepungua kidogo, nakwambia pia kwenye maduka ya Mandasi ambao wanapatikana Tanzania mzima, ukifika pale unaweza kupata mkopo wa simu ama unaweza kupata simu kutokana na pesa yako ambayo uliokuwa nayo. Wanapatikana Tanzania mzima. Ukifika ulizia tu maduka ya Mandasi utapata. Sasa tukazungumze na Uchebe Yanga aweze kutuambia, je, ni kweli ratiba ikipangwa yeye Yanga Afrika wataweza kucheza? Uchebe, uko vizuri?
Mimi niko poa bwana.
Bwana, mlitamba sana mara hivi mara vile, lakini mwisho wa siku mmeona mkawazuia bwana kwenda kufanya mazoezi.
Sio tuliwazuia. Unajua nikwambie kitu kimoja, nakuibia siri afu tunarudi.
Niibie siri.
Kwa bwana mle ndani walienda na vimbwanga vyao kama kawaida. Wakabeba mbuzi twende nazo Benjamin Mkapa.
Yeah.
Ili sijui wakafanye ile tunasema sadaka. Sisi sadaka tulienda kutoka kwa nani? Kwa watoto yatima.
Yeah.
Tukashiriki kule safi na tukapata baraka zetu, tukaambiwa mchezo kama kawaida juzi tu lazima upigwe. Sasa ndugu zetu wao wakaenda kule wakaambiwa sasa mkitaka kuwini nendeni muda fulani. Na ndio maana pale ulifanyika uhuni uhuni. Na sina uhakika kama wale walikuwa ni mabouncer wa Yanga.
Ah bwana, wale ni bausa wa Yanga.
Mimi na uhakika. Sina uhakika kama wale ni mabouncer wa Yanga.
So taarifa kutoka mamlaka husika umeiona?
Sikiliza kitu kimoja, nimeiangalia taarifa ya bodi ya ligi, niliangalia jana.
Yeah.
Umenielewa?
Ndio.
Jana walivyotoa ile taarifa. Nikaiangalia. Jana juzi.
Juzi.
Ya. Siku zinakimbia baba. Juzi ile tukaangalia nikasema, kasoma eti taarifa zilikuwa nne pale.
Ndio.
Unakumbuka vizuri kwamba hawakutoa taarifa kwa timu mwenyeji, hawakutoa taarifa kwa meneja wa uwanja, hawakutoa taarifa kwa kamishna wa mchezo.
Ndio. Yeah.
Namba 4, Yanga, mabouncer wa Yanga wameonekana sura zao.
Kuna sura zao. Ndio.
Mabouncer wa Yanga wameonekana sura.
Wa Yanga. Zao.
Umenielewa?
Yeah.
Duniani tunafanana baba.
Tuliache la mamlaka hilo, halituhusu kwa sababu hukumu ishatoka au vipi?
Hamna hukumu hapa.
Sasa ndo mchezo unataka kupangiwa siku nani? Yesu ndo hukumu yenyewe.
Sikiliza. Mchezo wa kikanuni unahukumiwa kikanuni.
Ndio.
Yaani unatatuliwa kikanuni. Umenielewa?
Ndio.
Ile kukwepesha hivi ili mtu apate waweni. Baba, kilikuwa ni kichapo cha tano kile mfululizo.
Acha.
Hey. Wakachungulia hivi. Akaangalia akasema, hey, hii ngoma baba mimi nataka nikwambie. Wakaangalia hivi, wakamuona Pacome Zouzoua. Unajua Stefan Aziz Ki tuliwadanganya kwamba hawezi kucheza. Wakamchungulia wakamuona. Wakaangalia Max Nzengeli huyo. Wanaangalia Clement Mzize.
Yeah.
Alafu akigeuka hivi kwao wakasema, Shemaloni amekula chenga. Kama amekula chenga na sisi nani? Chobingo. Chwa!
Kwa hiyo ni kweli na wewe upo kwenye msimamo, unasimama kusema kwamba dabi tarehe usiku ikipangwa nyie hamchezi.
Tupeleke timu ya nini? Si tumefuata kanuni zote. Saa 11 timu ilikuwepo pale Benjamin Mkapa.
Ndio. Lakini sio mamlaka ilitoa taarifa, nyinyi kwa nini mlienda uwanjani ucheze?
Mamlaka imetoa taarifa saa ngapi?
Sio hujaona taarifa hiyo?
Ngoja, saa ngapi?
Saa 7 saa 8 fulani hiyo.
Saa 8. Umenielewa?
Ndio.
Mamlaka yao ya asubuhi ilisemaje?
Walisema wataifanyia kazi.
Asubuhi walisemaje?
Nikumbushe.
Taarifa yao ya asubuhi walisema mchezo uko pale pale, tuendelee kununua tiketi.
Kamati ya masaa 72 ilikuwa haijakaa Uchebe.
Ile walitoa kina nani?
Walitoa bodi ya ligi.
Ngoja, walitoa kina nani?
Bodi ya ligi.
Na waliotoa majibu ya kwamba mchezo umeahirishwa ni nani?
Kamati ya masaa 72.
Si bodi ya ligi. Na tudanganyaje sisi?
Kwa hiyo nyinyi mnasimamia pale pale kwamba nyinyi
Sisi msimamo wetu ni ule ule.
sasa hujui kama
Umenielewa? Ngoja, msimamo wetu ni ule ule.
upi?
Umenielewa?
Huo mchezo watakaopanga ni wa kwao. Na ndio maana kama uliona jana tuliwafuata kule kule mai wetu. Kule kule Bunju. Tukaambia tunawafuata. Kipigwe saa 7 mchana hapo. Tuone kama mnatoka.
Sasa mbona kama nanyi?
Kaka wali chobingo.
Sasa kama mbona kama mchezo mnautaka utaka.
Nataka nikwambie jambo moja ipo hivi. Simba kwa Yanga. Umenielewa?
Ndio.
Kama chips tu.
Unamaanisha nini unaposema chips?
Simba kwa Yanga kama
Chips.
yani wale ni muda wote wanakaangwa tu.
Uchebe.
Mimi nakwambia, yani ngoja nikwambie. Yani juzi kilichowanusuru wale jamaa. Wangekuwa wana akili timamu, wangecheza. Ili tuwabonde.
Sasa kama
Ila kwa kuwa wameingia chobingo, mimi nawaambia watu waamshe muda wote sisi, yani waseme tena tusichezee sasa Benjamin Mkapa. Kikanuni na kisheria hiyo hairuhusiwi tena. Hiyo biashara imeisha.
wewe unataka wapi?
Umeelewa? Wachague popote uwanja. Wanikuta hata mimi namba 9 pale. Waone ninapowafanya.
Ucheze namba 9
Nawaambia Prince Dube pumzika kule. Niachie mimi hapa dimba ni misakati. Niwaonyeshe kazi. Na ndio maana mimi unajua siku zote huwa nawaambia wale jamaa timu yao au kikosi chao, yani tuseme klabu yao, thamani yao ni ndogo sana. Ndevu zangu zina thamani kuliko klabu yao.
Kwamba wewe Chefondo Malone unataka kuniambia unaweza kumpita Chefondo Malone pale ukawe namba 9?
Brother, mimi niliwaambia katika kipindi ambacho wamefanya usajili mbovu ni msimu huu. Katika kipindi ambacho wamefanya usajili mbovu ni kipindi hiki.
Wana golikipa anaongoza wa clean sheet kule.
Clean sheet ndo nini baba? Duniani golikipa anapimwa kwa saves. Golikipa duniani anapimwa kwa saves. Sio clean sheet.
Saves. Saves inatokana na ubora wako.
Ngoja. Unasikia ipo hivi. Unaweza ukawa umekuwa una clean sheet nyingi. Umenielewa? Endapo ukuta wako ungekuwa mbovu, ungefungwa nyingi. Huna uwezo wa kufanya saves. Ndio maana kuna goalkeeper sometimes anapewa zawadi ya kwamba extraordinary save. Unakielewa hicho? Kwamba hii save aliyoifanya hapana hii. Hii hapana.
Malipua.
Sasa ngoja kwanza. Wewe goalkeeper anaambiwa ana clean sheet nyingi, amekaa golini anasoma gazeti tu.
Wepi huyo?
Umenielewa? Baba, naomba nikuulize.
Niulize.
Tulivyokutana naye alipata nani? Clean sheet.
Swalifunga ile?
Ngoja. Tulivyokutana naye alipata clean sheet.
Hajapata swalifunga?
Ngoja nakuuliza. Alivyokutana na mimi alipata clean sheet?
Hajapata.
Hajapata. Alivyokutana na Fountain Gate alipata clean sheet?
Hajapata.
Alivyokutana na nani yule Kagera Sugar alipata clean sheet?
Unataka kumaanisha nini Uchebe?
Ngoja ndio ujue kwamba unavyokutana na mtu heavy heavy clean sheet baba uipati. Uipati kirahisi.
Kwa hiyo Uchebe unawaambiaje wana Simba kutokana na ule mchezo ambao umeahirishwa?
Mimi nataka niwaambie kwamba ule ni ushamba kama ushamba mwingine walioufanya.
Wepi huo?
Na ndio maana huwa nawaambia kuanzia timu nani viongozi wao mpaka nani wale mashabiki wao wote mazoazoa.
Mazoazoa.
Zoazoa. Hamna kitu pale. Hamna mshauri, hamna hata mwanasheria.
Lakini ukiangalia kwa upande fulani sheria ndio japokuwa mimi na lakini walikuwa wako sahihi. Nyinyi mliwazuiaje kucheza mazoezi bwana?
Nataka nikwambie kikanuni.
Ndio.
Walikuwa na haki. Wamenyimwa haki. Umenielewa? Wamenyimwa haki ya kufanya mazoezi ya mwisho kabla ya mchezo husika kwa muda husika.
Ndio. Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Lakini wao makosa yao walioyafanya yaliyopelekea kunyimwa haki ni moja, kutokutoa taarifa kwamba tunaenda eneo hilo kufanya mazoezi yetu ya mwisho au kwenda kukagua uwanja tutakaochezea mechi kesho.
Ndio.
Umenielewa?
Kama nakupata vizuri sana.
Umenielewa?
Vinaingia vizuri.
Wangekuwa wametoa taarifa, haya yasingekuwepo. Ule uwanja mmiliki ni nani?
Kwa mechi ilikuwa ni Yanga.
Mmiliki wa ule uwanja ni nani?
So mamlaka husika.
Nani? Si serikali?
Mamlaka za soka.
Ule uwanja wa serikali. Umenielewa?
Yeah.
Yanga hana mamlaka, Simba wala hana mamlaka. Mwenye mamlaka ule uwanja ni serikali.
Ndio.
Umenielewa? Yanga hata kama sisi tulikuwa ndio wenyeji wa huu mchezo, lazima tutoe taarifa kwa meneja nini?
Uwanja.
Umenielewa?
Yeah.
Kwamba sisi tuna mechi muda fulani tunatakiwa kuingia.
Kwa hiyo nani kaleta kipengele kwenye hii dabi?
Umenielewa? Kaleta kipengele huyu ndugu yetu. Ndio maana nakwambia hivi, alileta mazoea. Na ndio maana akachungulia akaona hii game naenda kupigwa. Tena huyu jamaa ameiva kweli kweli. Naenda kupigwa mara ngapi? Mara Mara Sasa kaona kuepusha lawama, bora aingie chobingo.
Ya tano.
Asijifanye kwamba sio mtu wa kutoa taarifa. Yeye anajiita mkubwa, mkubwa mkubwa wapi? Mkubwa wa nini?
Vipi ubingwa una matumaini nao?
Kama kawaida. Na issue nikwambie kitu kimoja. Umenielewa? Fanya wafanyavyo. Hii ngoma imewafia pabaya hii.
Hii ngoma hii.
Hii ngoma ya dabi imewakanyaga pabaya. Nataka nikwambie kidogo. Azam watadai haki zao za haki ya matangazo. Mkataba walioingia wanahitaji kupata, kwa sababu kuna makampuni waliingia agreement nao watawatangaza kwenye hii dabi.
Ndio.
Umenielewa? Hawajafanya. Na wao watahitaji kulipa fidia kwa nani? Kwa wale wenye makampuni walioingia mkataba nao. Umenielewa? Haya, Azam anaipataje hiyo haki? Nitakiwa aende kudai kwa mtu aliyevuruga. Kivuruge ni nani anajulikana? Kwa nini usitoe taarifa? Hata kama unaenda washroom, labda uwe nyumba yako ile kwamba tunasema ile tunaita safe, yani chumba master.
Tena.
Umenielewa? Master room ile. Chumbani kwako ndo napo watu ukiamka ukiangalia ukiona mwenzio haonekani unajua atakuwa yupo huko. Kabla hujaingia utagonga kutoa taarifa, wewe anataka huko niingie.
Utagonga.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa yenyewe sijui alikurupukaje kurupukaje. Yaani vile chwa. Kufika pale wakakutana hao ni wenzie.
Wakakaza.
Wakakaza. Ngoja nikwambie, kwani walipigania ndani ya uwanja?
Nje ya uwanja.
Walipigania nje ya uwanja, ndani ya uwanja?
Nje ya uwanja.
Nje ya uwanja. Mageti yalikuwa wazi.
Yalifungwa.
Nani alikuwa na funguo?
Mamlaka husika.
Nani alikuwa na funguo?
Yanga ndio ambaye alikuwa ndio wenyeji wa mchezo.
Sikiliza. Sikiliza. Meneja wa uwanja ndo alikuwa na mamlaka ya kwamba mlango ufunguliwe au usifunguliwe. Kwa hiyo mshika funguo, Umenielewa?
Meneja.
Kwa hiyo wale zilikuwa bifu zao.
Lolote la kumalizia kwa mashabiki wa Yanga Afrika?
Mimi nataka niwaambie kwamba sio wana Yanga tu. Huo mchezo ukipangwa tena sisi hatuendi. Tumeshanunua tiketi na tiketi zetu zimeenda bure. Huo mchezo mwingine sisi hatuendi. Na nataka viongozi wangu wasipeleke timu. Wasipeleke Kama sisi wanatusikiliza mashabiki wao.
Timu.
Tunaokuwa kwenye shida na raha. Wakati wa mauzo ya tiketi tunakuwa pamoja, mauzo ya jezi tunakuwa pamoja, kulipia ada kadi ya wanachama tuko pamoja, kwenye ujenzi wa klabu yetu tuko pamoja. Timu isirudi tena, msipokee taarifa ya mchezo huu. Msipokee taarifa ya mchezo huu. Mkipokea na mkapeleka timu, na nyinyi kazi yenu inakuwa imeishia hapo hapo.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Lazima nimalizie. Kazi yao inakuwa imeishia Tusikubaliane.
hapo hapo.
Hatuwezi kuendesha mpira kinamna hiyo. Hiyo lazima tukubaliane. Lazima tukubaliane.
Tukubaliane.
Hii game isirudiwe tena. Hayo mamlaka waliotumia hizo kanuni waje watueleze, watushawishi kwanza sisi wadau wa mpira Tanzania na wapenda mpira wa miguu. Watushawishi tukubaliane sisi kwanza, tuseme tuko tayari, tutaenda. Tusiposema tuko, yani sababu zao hazijatushawishi, hatuendi.
Nikushukuru sana.
Umenielewa?
Nimekuelewa vizuri.
Hatuendi kwa sababu ngoja mimi Maunga na kiu kwanza.
Mimi najua una vitu vingi.
Umenielewa? Kwa sababu jana juzi mmeona watu wametoka Kenya, wametoka Burundi, wametoka Rwanda, wametoka Mbeya, wametoka Kigoma, Mwanza na sehemu nyingine ambazo sijazitaja. Hizo nauli zao watakuwa walikuja bure. Haya magari walikodiwa.
Wamekuja na hela zao. Wamekuja na hela zao.
Haya, walinunua tiketi. Hizo tiketi zao wanamerudi kule, watazipataje haki zao?
Wamesema utatumia kwenye mchezo ujao.
Sasa waliopo mikoani watazipataje hizo nani? Hiyo haki yao?
Watakuja.
Ngoja, yani wakodi mara mbili magari kwenye mechi.
So na upenzi na timu zao.
Ngoja, no. Hapana, si kweli. Lazima hiki kitu tukikatae. Umenielewa? Wawe wanavyofanya maamuzi, waangalie upande wa pili. Waangalie upande Je, tunawaathiri kiasi gani hao mashabiki?
wa pili.
Kuna vitu vingapi vinaenda kuathirika?
Vingi.
Wasifanye maamuzi kirahisi tu kwamba ili mradi sisi tuna mamlaka kufanya maamuzi. Na pia ukiangalia, mimi naomba hapa. Umenielewa? Hapa. Mimi nataka niseme TFF. Mimi sina wasiwasi nayo. Ikiongozwa na rais wetu mpendwa wa TFF, mimi sina wasiwasi naye. Naona kazi yake anayoifanya.
Umenielewa? Juhudi zake anazozionyesha zimekuwa hivi. Shida ipo kwa watendaji wake. Shida ipo kwa watendaji wake wadogo.
Kwa watendaji wake.
Hawa ndio wanaotaka kutia dosari soka letu la Tanzania. Na wanatia dosari sehemu gani kama hivi? Umenielewa?
Ndio.
Kuanza kutengeneza eti kusema sio huruma, mimi nitumie sio ni huruma au kubalance mambo, haya ndio yanaharibu soka.
Yeah. Bwana Uchebe, mimi najua una vitu vingi sana vya kuzungumza.
Kama Yanga imefanya makosa.
Tumalize hapa kwa leo. Tutakufuata siku nyingine, tutakuja kutoa nyongo yako, au unaonaje?
Nilikuwa bado nyongo hajaisha.
Vitu viko vingi.
Vitu vingi vingi sana sana.
Bwana, huyo ni Uchebe Yanga. Bila shaka ameongea kwa uchungu sana namna mchezo ulivyoahirishwa na ameweza kuwazungumzia wengine ambao hawana sauti ya kuizungumza, ameweza kuzungumza kwa niaba yao. Nikwambie tuendelea kubaki na Mpenja TV. Mimi ni Maunga Junior.